Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau.
Kama ilivyo ada, Gilly Bonny Online TV, kazi yetu ni kukuhabarisha taarifa mbalimbali ambazo zinatikisa kunako ulimwengu wa habari Tanzania na hata nje ya Tanzania ikibidi. Wacha nikuletee hii inayohusu Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Arusha. Kimetangaza majina ya wagombea wa udiwani katika kata 20 huku 19 kati yao wakiwa ni wale waliokuwa madiwani wa kata hizo kwa tiketi ya Chadema kabla ya kujiuzulu na kujiunga na chama hicho tawala. Uchaguzi wa madiwani katika kata 79 pamoja na ubunge katika jimbo la Buyungu utafanyika Agasti 12 mwaka 2018. Akizungumza katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Arusha anaitwa Shabani Mdoe amesema wagombea hao wamepitishwa na wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Arusha katika kikao chao kilichofanyika Alhamisi ya Julai 12, 2018. Baadhi ya madiwani hao ni pamoja na wanne wa halmashauri ya jiji la Arusha. Nao ni Prosper Msofe anayewania udiwani katika kata ya Daraja Mbili. Msofe amewahi kuwa naibu meya wa jiji la Arusha kwa tiketi ya Chadema. Wengine ni Elirehema Nko wa Osunyai pamoja na Obedi Mengoriki, huyu anatoka kata ya Terrat, pamoja na Emmanuel Kesi, yeye akiwa anatoka kata ya Kaloleni. Unaweza pia ukaniachia maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kimefanywa na Chama cha Mapinduzi, kwa maana kwamba wale wale waliokuwa wakigombea kupitia, walikuwa madiwani kupitia Chadema, wao wao wamerudishwa. Nini maoni yako kuhusiana na hili? Niachie hapo kwenye kisanduku cha comment, kisha una subscribe na kulike Gilly Bonny Online TV.
Mwaiteni hapa kwa sababu mbalimbali, lakini leo kikubwa kabisa tutaongelea hizi chaguzi za marudio. Kumekuwa na hisia kuhusiana na hizi chaguzi za marudio. Sasa tukafikiria kwamba ni bora tukisema nanyi moja kwa moja na kuwekana sawa na kuwa na ufahamu wa pamoja. Ndugu wanahabari, kama mnavyojua kwamba inapotokea labda msiba, kifo au mtu kujiuzuru, nafasi iliyoachwa wazi inatakiwa kujazwa. Sasa hivi karibuni tumepata msiba sisi kama chama tarehe 26 Mei mwaka huu, Mheshimiwa Samson Kasuku Ernest Birago, mbunge wa jimbo la Buyungu lililoko Kigoma, mkoa wa Kigoma, alifariki dunia na kuzikwa nyumbani kwao huko Kakonko. Tume ya Uchaguzi kwa barua yake ya tarehe 2 Julai ilituandikia na kutupa taarifa kwamba kutakuwa na uchaguzi wa marudio utakaofanyika tarehe 12 Agosti mwaka huu, na wagombea, thibitisho wagombea, ile uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 14 ya mwezi huu. Kwa baada ya kupata hiyo barua, sisi kama chama tulianza mchakato wa ndani wa kuhakikisha kwamba tunapata wagombea makini, madhubuti na imara ambao watatuwakilisha katika uchaguzi huu. Kwa nafasi ya ubunge ambayo kwa taratibu za Chadema huu inasimamiwa moja kwa moja na ofisi ya makao makuu, mchakato wa kidemokrasia kabisa ulianza na watiania kuchukua fomu za kugombea ndani ya chama. Tulipata watiania watatu, alikuwepo Gaston Garubindi, alikuwepo Elia Michael na Biashura Mashaka. Sasa katika ule utaratibu wa kawaida wa kupigiana kura na mapendekezo ya ngazi zetu za chama, katika ngazi yetu ya wilaya walimpendekeza ndugu Elia Frederick Michael apewe fursa ya kugombea ubunge kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nasi tulipokea na kupitia mchakato mzima, kupitia kamati kuu ya chama, tukaridhia mapendekezo ya viongozi wetu walioko katika ngazi ya jimbo na mkoa wa Kigoma, na tukamteua ndugu Elia Frederick Michael kuwa mgombea wa Chadema wa ubunge ndani ya jimbo la Buyungu. Kwa process zinazofuata sasa ni process zile za kiserikali za tume ya uchaguzi. Tume ya uchaguzi wameshampa fomu na anaendelea kujaza na kukamilisha masharti ya fomu ili awe amezirejesha kabla ya tarehe 14 ya mwezi huu wa Julai mwaka huu. Kwa hiyo katika swala la ubunge Hatujapata tatizo lolote mpaka sasa hivi. Lakini tarehe 9 Julai tume ilituandikia tena ikitutaarifu kwamba, tukirejea kwanza nyuma katika ule uchaguzi wa marudio wa jimbo la Buyungu, pia kumekuwa na kata 79 zilizoko wazi. Kwa hiyo tume imezitangaza hizo kata 79 ziingie kwenye uchaguzi. Tarehe 9 Julai tume ikatuandikia tena barua ikitutaarifu kuna kata mbili zaidi, kata ya Kitaya iliyoko Nanyamba na kata ya Mokala iliyoko Rombo, kwa maana zenyewe ziko wazi zinaongezeka kwa ajili ya kwenda kwenye uchaguzi wa marudio. Kwa hiyo jumla zinakuwa kata 81. Lakini hapo hapo tume ikatuandikia kwamba kata za Kisesa na kata ya Tindabuligi zilizoko halmashauri ya Meatu uchaguzi wake unaahirishwa mpaka tutakapotaarifiwa tena baadaye. Kwa hiyo zimeongezeka kata mbili, zimepungua kata mbili, zinarudi kuwa kata 79.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.